Bwana, watu wamejitokeza hapa kwa Ricardo Momo baada ya Ricardo Momo bwana kuwa amemposti Idi Santos, ameposti picha akiwa na Idi Santos alafu akaweka emoji za kucheka kweli kweli na kusema nipo na mwanangu Shemtosi. Ili jina la Shemtosi hili ni jina ambalo Idi Santos alikuwa ameseviwa kwenye simu ya Rita. Kwa hivyo Ricardo Momo ni kama anafurahi kweli kweli kwa kile kilichotokea, kitu ambacho naona hapa watu wamekuja na kushangaa kweli kweli kwamba mbona familia inafurahi kwa yale aliyotokea, mavoice kuvujishwa na nini na Zuchu kupondwa na nini, unajua zile, na Zuchu kuonekana kuwa ananafikiwa na mashemeji zake, kwa sababu mashemeji wakiwa naye wanaonesha kama kumpenda, lakini kumbe hata hawampendi. Wao wana mambo yao. Sasa kama WOLPER akaja akasema ila mashemu mtakufa vibaya sana nyie. Aunty Ezekiel akacheka, Zailisa akasema ila Shemtosi, Juma Lokole akacheka. Richi Mitindo akasema da, alafu akaweka emoji za kucheka sana ambako hapa Richi Mitindo hapa kwa huyu hapa anasema kwamba Richi Mitindo, ambieni kaka yenu Diamond Platnumz watoto wanakuwa sasa hivi hapa mitandaoni wanaona baba yao tabia yao kwamba wanaona baba yao bado ana tabia za kijana. Mshaulini ndugu yenu atulie sasa. Tunajua yeye ndiye ako na shida, sio wanawake. Huwezi kula hoteli 10 chakula kikawa kibaya hoteli zote lazima kama ndio hivyo hivyo kasoro na kuwa nayo we mwenyewe. Anasema na pia mamake mzazi pia ajue kushauri mwanae, saidieni Diamond Platnumz atulie, awache kutumia kwamba awache kutumia kalio moja kuketi, atumie makalio mawili. Huwezi kuwa kwa dini alafu wewe ndio kiumbe dhaifu. Anasema please fikiria mara mbili. Anamwambia Richi Mitindo ashauri. Haya bwana. Edo Kumwembe akaja akasema hapana, hapana, hamko hivyo aise, mimi nawafahamu nyie vizuri. Hamko hivyo, mimi nawafahamu nyie vizuri. Alafu Edo Kumwembe pia, Edo Kumwembe by the way, huyo ni mtangazaji wa pale Record Label, wa pale Wasafi. Sasa kwamba yani kwenye hii hali familia ya mume na furahi nyie, anasema tuombe Mungu aise. Doni Fumbwe kaja akacheka kweli kweli. Platform akasema mtoto Idi hanipokelei simu zangu kabisa kaka. Meja Kunta akasema akacheka kweli kweli. Yakasema pia kwamba nasemaje, hamna kitu kinachekesha kama kuona ndugu yako amekamatwa kwenye umbea. Okay. Yakasema kwamba sio siri kumuumiza hisia za kwamba kuumiza hisia za mtu ni si jambo la kufanyia masiara au kufurahia. You guys mko na roho mbaya sana ambazo sio nzuri kabisa. Malipo ni hapa hapa duniani hata kama, lakini sio vizuri. Na mtasema eti sisi ni mashabiki mandazi, lakini nyie pia ni binadamu. Mmoja avae viatu vya Zuchu jamani. Mmoja avae viatu vya Zuchu jamani. So hawa ni timu Zuchu, hawa wanalalamika kitu ambacho Zuchu kafanyiwa. Huyu akaja akasema kwamba he, malipo yapi tena? Muonyeni Zuchu aondoke pale Wasafi, aidha la sivyo kitamramba. Akasema pia kwamba yani katika watu tusiowategemea, kwamba tusiowategemea nyie ni wa kwanza, eti mnajifanya watu wa dini kumbe hamna kitu. Anasema kwamba maana mnasapoti umalaya. Anasema kwamba katika wakati mnakula, kwamba wakati mnakula ameoa, wakati mnakula ameoa, na maana gani? Hakuna mwanamke kama Zuchu atakaye mpenda Diamond Platnumz kwa kweli. Watu wapo kimaslahi zaidi. Muone aibu hata mnaposwali. Je, mwanao au mke wako kwamba ukimfanyia hivyo. Anasema kweli huu ni ana maana gani? Sijui hapa amemalizia kidogo kwa kuandika vitu ambavyo havisomeki vizuri. Anasema kwamba Ricardo Momo hauna akili kabisa, watu wazima hovyo, wanafiki. Kuna siku simba wenu atawachoka na mtakufa njaa.
Tayari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba wahenga waamini kama Shemtose ni shemu wa wengi. Huyu akasema pia kwamba ila kwamba eti ndoa gani ila kwamba ndoa gani ile kama kachukua kuku Kisutu. Hizo ni baadhi ya kauli za Idi Santos alipokuwa akizungumza na Rita. So huyu hapa anasema eti ndoa gani ile, ndoa gani ile, ndoa gani ile, ndoa gani ile kama kachukua kuku Kisutu. Sasa kwamba kila mwana ana mwanaye kama Santos ambaye anatetea mahusiano yake yakiteteleka. Akasema pia kwamba Shem kama Shem shikamo, kwamba lakini haichekeshi hii. Huyu akaja akasema pia kwamba da, nimeumia sana, nimemwonea huruma Zuchu. Huyu akasema kwamba naombeni namba ya Tosi jamani, kuna classmate wangu ananisumbua sana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, una majungu sana wewe Ricardo Momo, kwa sasa kwamba hivi uso wake kauweka wapi sasa hivi? Anasema ila mashemeji. Huyu akaja akasema kwamba Idi wa kusema Simba kanunua kuku Kisutu kweli? Idi ni wa kusema Simba kanunua kuku Kisutu kweli? By the way alikuwa anatoa mfano wa kuwa Eddie Santos sasa alikuwa anamwambia Rita kwamba ndoa gani bwana ile? Mtu kama akachukua kuku Kisutu. Akasema pia kwamba walai namwomba Mungu sana akulipeni ninyi kabla hatujafunga macho. Anasema kwamba familia ya kifisadi hii, alafu eti wengine wanajitia wana machungu. So ndo hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Hebu niambia hapo kwenye comment section wasemaje, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.